Utaheshimiwa. Usipojiheshimu mdogo wangu, mwanangu, binti yangu, na hutoheshimiwa. Ulivyovaa hujavaa kwenye maadili, wakati serikali yenye mamlaka na inayofuata vigezo na matakwa, kila siku mama anazungumza asubuhi, mchana na jioni.
Funga makanga yako bwana. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza mwenyekiti.
Una adabu kabisa wewe.
Sikiliza.
Kwa mastari, nisikize mimi.
Sikiliza sasa mwenyekiti. Eh, nakusikiliza.
Asipojiheshimu mdogo wako, asitegemea atapata heshima yote. Mama kila siku anaongea, wanazungumza tujiheshimu, sio kutunza tu mazingira, na sisi wenyewe tujitunze, tujiheshimu. Hivi kwa staili kweli mtu haya haya haya, kama dadangu hutaki, mwanangu upenda mazingira, vaa hivi sio kidogo, sikiza hivi. Haya, mbona kutoka nayo uko vizuri, kavaa vizuri kama hivi, mbona hajakuvalia vile? Angekuvalia vile alivyoonyesha, ungekuja naye hapa, ungekuja naye
Ndugu wangu.
Hata mimi mwenyewe binadamu ndio nakuja mimi nakuta kwenye kichochoro hivi kama hivi kweli mtu mnaweza kukuta mambo ndio hivyo tu uzima, lakini kila siku naweka.
Marehemu mamangu alikuwa avai hivi, lakini marehemu mama alikuwa avai hivi huyu mtoto.
Sio mama yako tu, baba yako mwenyewe yupo haya, angemuona ujinga kama angemwacha makofi, angeweka kwa kulia, angemzima na kushoto. Baba yako ujinga. Mchukue mdogo wako mwende. Hebu nenda nyumbani.
Sawa mwenyekiti, ngoja niondoke naye.
Chuka kana mwanao. Watu walala. Watoto siku hizi watu wa 90 au mpaka 2000. Shida hii.